La mwanamke wa Kisambaa ambaye amepitia changamoto nyingi, lakini mwisho wa siku kuweza kufikia kwenye ndoto yake. Kwa hiyo katika hizo changamoto, moja ni kuingia kwenye matatizo upande wa ndoa yake. Lakini hii movie mimi kama producer tuliandaa na wenzangu, iende ikawe funzo kwenye jamii, iende ikawafundishe wasichana ambao bado hawajajua namna gani ya kujisimamia au bado hawajajua namna gani ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo tutatumia movie ya Kione, tutailaunch tarehe 15 mwezi wa 7 pale Mlimani City, lakini pia baada ya hapo tutaendelea na kampeni. Kwa hiyo tunaitoa hii movie kama zawadi kwa jamii kwa ajili ya kwenda kurudisha, lakini kikubwa ni kwenda kuelimisha. Kwa hiyo baada ya launch tarehe 15 tutaenda vijiji mbalimbali kukufanya kampeni kutumia movie ili waendelee kujifunza kwa nini wanapaswa kujisimamia, kwa nini tumesema Kione chukua nafasi yako, kwa maana ya kwamba mwanamke chukua nafasi yako na sauti ya mwanamke isikike. Kwa hiyo hilo ndio kubwa. Nimeona nisi launch kimya kimya kwa sababu mimi kama producer nimekaa kimya muda mrefu bila kutoa movie yangu binafsi, lakini bila mimi kucheza kwenye movie yangu. Kwa hiyo nimeamua kutumia nafasi hii kuweza kuwajuza wadau mbalimbali wa filamu nchini Tanzania kwamba kuna movie inaitwa Kione, lakini kubwa ni kujua kwa nini Kione, kwa nini mwanamke chukua nafasi yako. Kumekuwa na unyanyasaji mbalimbali wa wanawake. Tunaelewa hivi karibuni pia kumekuwa na matukio watu kuuana kwa ajili ya mapenzi, watu bado kufosiana kuolewa au kuoa mwanamke fulani ambaye mwanaume labda au mwanamke hamtaki, inapelekea matatizo mwisho wa siku kupoteza maisha au kukatisha mtu ndoto zake.
Kama sikosei, kwa sababu tulianza kwa kuongea, na kikubwa kilichotufanya sisi tuandike hii story, siwezi kusema nilikuwa ni mwandishi peke yangu, tuliandika wote kwa sababu tulianza na mawazo ya mjadala. Tulijadiliana na Rosie na wenzetu wengine, tukakaa vikao, then tukaenda kufanya research ya kitu tulichokuwa tunakiandika, kwa sababu tulienda kabisa, hii movie tumeishutia Lushoto, na tulienda kabisa kufanya research ya nini tulikuwa tunataka kukiandika, tunataka kukiandikia wapi, mazingira yao yakoje, then tukarudi ndo tukaandika story. Kikubwa zaidi tunachotaka kukiongelea ni changamoto ambazo wamekuwa wakizipitia hasa hasa wanawake kwenye huu ulimwengu ambao tupo, kwenye jamii zetu sisi ambazo tunaishi. Nyingi, watu wengi wanaona, wanasema tupo kwenye utandawazi, lakini utandawazi mwingi upo Dar es Salaam, lakini mikoani bado watu wanapitia vitu vile vile, na bado ukubwa wa tatizo la kuonewa au kunyanyaswa wanawake kijinsia bado ni kubwa sana, hasa hasa mikoani. Kwa hiyo sisi lengo letu ilikuwa ni kuangalia tunawapaje jamii elimu kuhusiana na hili au tunawezaje kuliepuka, kwa sababu madhara ni makubwa. Mwanamke ni binadamu kama alivyo mwanaume, anatakiwa kuota, anatakiwa kutimiza ndoto zake, anatakiwa kuzipigania ndoto yake. Lengo letu ni kuhakikisha tunaondoa zile challenge ambazo zinaweza kumfanya huyu mwanamke asifikie ndoto zake yeye kama mwanamke. Na hiyo ndo kwa kifupi au story kwa ufupi ya Kione au movie ya Kione. Yeah.
Hatukuwa tumeona haya, ila tulikuwa tumewaza vitu kama hivi miaka ya nyuma. Bahati tu mbaya vimetokea tena. Sasa tumeona mwamko mkubwa pia na mama alipoweza kutusimamisha kama taifa, tukaweza kuona Royal Tour tumeiona kwa mama yetu, mwamko umekuwa mkubwa sana. Tumeona watu wanatoka nje ya nchi sasa hivi wanakuja, wako Zanzibar wengine wiki iliyopita hapa, yote kwa sababu mama amefanya kitu. Tukaona sio mbaya. This is the right time. We can also raise our voices kwamba tuna kitu ndani ambacho tulikiandaa kwa muda mrefu. So I think this is the right time to share na jamii, na kama ni zawadi kutoka kwa Rose, zawadi jamani haichaguliwi, maana yake ni kitu kizuri. Napenda nimrudishe tu bosi wangu hapa.
Okay, nashukuru kwa sababu ile timu ambayo imefanya kazi, wenzetu hawako hapa, lakini tuko hapa kwa ajili ya kuwakilisha kama director alivyosema. Sio tu movie ya kuelimisha, lakini pia inaburudisha, lakini aim yetu kubwa ni elimu zaidi, na ndicho ambacho tumekibeba. Na leo hii tunaona mama anatuongoza na mwanamke, tukasema tuanze ile kampeni ambayo tulikuwa tumeiandaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo rasmi tunazindua kampeni ambayo inaitwa Kione Chukua Nafasi Yako.
Tukimaanisha kwamba mwanamke, chukua nafasi yako na sauti ya mwanamke isikike. Yes, na hilo ndo lengo kuu la kuwaita hapa. Tunashukuru sana. Tuliandaa mwaka 2017, lakini kabla ya kuanza kuiandaa location tuliandaa nyuma mwaka 2015 ndio tulianza kuwaza. Na hii movie ukiangalia kuna binti humo ndani ameolewa na manyanyaso. Kwa hiyo lile ua jeusi halikuwa linanihusu mimi, na ule ujumbe pale haukuwa unamruhusu Rose, lakini nilikuwa naongelea sasa wanawake wale ambao wapo kwenye ndoa zao, unakuta mwanaume anampiga, anamnyanyasa, anavumilia. Kwa hiyo tukasema hapana, kama wenzangu walivyoongea kwamba huu ndio muda mwafaka sasa wa kuambia wanawake, mwanamke hakikisha sauti yako inasikika. Usikubali kuwa kwenye mahusiano ambayo haufurahii, usikubali kuwa kwenye mahusiano ambayo yanakurudisha nyuma. Nyanyuka, anza. Kama una ndoto, make sure kwamba unaanza kuifanyia kazi ndoto yako. Mimi na mahusiano yangu kwa kifupi, mimi na ndoa yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba niko good. Yes. Lakini kama kungekuwa na chenga chenga zozote babu, sha, hamna kubaki. Yes.
Kuna swali jingine?
Launch rasmi Mlimani City, lakini baada hapo kwa hiyo kutakuwa na baadhi ya wadau mbalimbali ambao tutakuwa tumewachagua, lakini vile vile kama tulivyosema kwamba tutakaribisha NGOs zote ambazo zinasimamia hayo maswala ya kulinda amani ya mwanamke na kuhakikisha mwanamke anaweza kufikisha malengo yake, lakini pia tunakaribisha donors. Kama tulivyosema, tuna mpango wa kwenda vijiji kwa vijiji ili tu ile elimu ambayo tunataka kuitoa kwenye jamii iweze kufika. Kwa hiyo hata tunapoenda huko, tutaenda, wataweza kuona movie, hiyo movie itawaburudisha, lakini lengo kubwa itawaelimisha pia. Kwa hiyo tarehe 15 Mlimani City. Baada ya hapo, baada ya kumaliza kampeni, tutasema pia movie inaweza ikapatikana wapi.